Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia wote ambao wanatuona kwa runinga yetu ya Give Hope TV na pia wale wote ambao wako katika social media zetu, karibu sana. This is Synagogue of Hope Church na this is our first service this Sunday. Kwa hivyo karibu sana kama wewe ni mgeni, na pia wale wote ambao wamepata nafasi ya kufika katika mahali hapa siku hii ya leo. Ninakusalimia sana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua umebarikiwa kwa sababu uko hapa siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Baraka ya kwanza ni kuwa hai na kuwa na afya njema. Bwana Yesu asifiwe. That is the most important thing in life. Nataka tuingie kwa neno la siku hii ya leo, na kuna jambo ambalo Mungu ameweka katika moyo wangu ambalo ni concerning the spiritual bondage. Bondage ni jela, jela za kiroho, and how to overcome the spiritual bondage. But the first thing to understand is that sometimes you can never be free of anything that you never know that you are a prisoner. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe haujui ni mfungwa, hauwezi kung'ang'ana kutoka. Kwa hivyo the first thing is to understand that you are a prisoner. In many instances, many cases, wale watu ambao ni prisoner hawajui ni prisoner. Kwa sababu we are not talking about the physical prison. We are talking about the spiritual prison, which is the spiritual bondage. Na watu wengi hawajui ati hawa ni prisoner. Na kwa hivyo, kwa sababu wamekuwa prisoner, they have been going in cycles of failure. Bwana Yesu asifiwe. Every time you try to do something, or you are not even able to start doing things, unakuwa na cycles za failure na cycles of stagnation na occurrence ambazo zinakurudisha nyuma badala ya kwenda mbele, kwa sababu you are a spiritual prisoner. And so a spiritual prisoner is a state of deep, a very deep emotional, inaweza kuwa emotional ama inaweza kuwa mental ama inaweza kuwa spiritual confinement. Bwana Yesu asifiwe. Emotional feelings. Feelings. Kuna watu ambao they can never control their feelings, so they are prisoners, lakini bondage yao wako chini ya minyororo ya hisia. Bwana Yesu asifiwe. Na hisia zingine, they are not common, they are backed up by demons or spirits. Hisia kama lust, the spirit of lust. Unajua, because it's in a human, you can never feel that there is something that is not yours in your life, because it dwells in you. Bwana Yesu asifiwe. So as a spiritual bondage, kuna mambo mengi kama lust, kama ulevi, kama chuki, kama huzuni. Huzuni ambayo haiishi. Mtu wenu alikufa 20 years ago, lakini bado unahuzunika. 15 years ago, lakini ukiambiwa juu ya huyo mama, kwa sababu ni mama yako, unaanza kulia. Na ni 20 years ago alikufa. Alikufa 1998. Na saa hizi ukiambiwa mambo mama yako alikuwa aje, unaanza kulia. Kwa sababu you are emotionally a prisoner katika ile mourning, haujawahi kutoka katika hiyo mourning. Kwa hivyo kuna kila kitu ambacho kinafanyika katika maisha yake. There is a season to be in that mourning, and also there is a season to come out of that mourning. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengine wakiulizwa juu ya vifo za watu wao wanafikiria ni kuchekelewa, wanachekelewa. Lakini sio ati yule mwenye anakuuliza ako na ubaya. Ni kwa sababu you have never healed the wounds. Wengine ni seasons, bado wanahuzunika ati waliachwa 5 years ago. Kuna mtu mlipendana sana na mlikuwa karibu muoane, na hata mlikuwa mumeanza mambo pamoja, mkaweka hata biashara pamoja, mkaanza kufanya mambo kama mnataka kuona, alafu Suddenly kukawa na ka conflict kadogo, na alafu sasa mkaachana. Hata sasa haujawahi kumforgive. Na ndio unakuta kuna watu wengine hata watapanga, mliachana, lakini hata atapanga kukuua. Ama una bado you are willing something bad or something evil to happen to that person. Yaani unataka, unagojea mpaka unawile akufe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu you are still a prisoner ya ile love ama ile relationship. So it's coming out of the bondage. Kwa sababu what is the problem of being in a bondage? Ni kwa sababu hiyo bondage haitaachilia upate nafasi mzuri ya kuexperience nguvu za Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. As far as you are still bound, kama bado umefungwa, you will never experience the love of Christ. You will never experience the power of God kwa sababu you are in bondage. So the first thing is to overcome the kind of bondage that you are still in. Na kuna prisoners wengine ambao hawakujua wanaingia kwa jela. They were free, but they engaged in prisons without their knowledge. Unakuta, nisomee katika kitabu cha Genesis chapter 3. Genesis chapter 3.
Kutoka mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani tunaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema, msiale wala msiyaguze, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengi ambao siku hii ya leo ni prisoner, lakini ni prisoner kwa sababu pahali ambapo walienda walikuwa wanaenda kutafuta usaidizi. Walienda kutafuta kuelewa. Wale watu ambao wanaenda kwa diviners, huwa unapelekwa huko na shida. Huwa unapelekwa huko. Hata wale watu huwa ambao wanaenda kwa witches. Ukisikia mtu ameenda kwa mganga, hakuna mtu mwenye huwa anaenda kwa mganga kwa sababu anataka kwenda kwa mganga. Lakini huwa wanaenda kwa waganga kutafuta light or to find peace. Bwana Yesu asifiwe. But wakati ambapo wanatoka mahali pale, wanatoka wakiwa jela zaidi ya vile waliingia. Unakuta huyu Eve, they were free kwa sababu Mungu hakuwaumba wakiwa katika jela za aina yoyote. Lakini because she never knew, kwa sababu hakuelewa, alikuwa huru. Alikuja akadanganywa na nyoka, akaingia kwa jela. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja akadanganywa na nyoka, akaweka maisha yake minyororo, kwa sababu alidanganywa ati Mungu ni vile hataki wawe na wisdom kama yeye. Na kwa hivyo Eve akakubali ni prisoner, na kwa hivyo akataka kutoka katika ile jela ili aweze kuwa kama Mungu. Na kwa hivyo akakubali kula tunda. Bwana Yesu asifiwe. So some of us, we are free, but sometimes we go for wisdom. Alafu unakuta pahali ambapo tunaenda for wisdom, tunaenda mahali ambapo tunakuwa mateka. Bwana Yesu asifiwe. I can remember when we were young, wakati ambapo tulikuwa wadogo, tulikuwa very innocent, meaning that we were very free. Lakini kuna pahali ambapo tulifika tukakuja kuwa wanaume. Najua hii maeneo ya mtoto wako unampeleka ili yaweze kufanyiwa tohara, inakuanga sometimes it's very tricky. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes in our traditions tunafikiria ati sasa ndiyo mtoto wako anakuwa mature. Lakini kwa sababu ya hiyo lack of understanding of whatever is going to happen wakati ambapo ako katika hiyo initiation, hiyo season ya initiation, kuna watu wengi ambao watoto wao Walibadilika kutoka siku hiyo. Mtoto wako hakuwa mtu mbaya, alikuwa mtu mzuri, mtoto mzuri, anaenda kanisani. Hata sasa wakati ambapo alikuwa anaenda kanisani, alikuwa ameingia katika laini ya kuwa pastor. Alafu wakati mmoja ukampeleka afanyiwe tohara. Lakini from that moment huyo mtoto alibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu when you are entering that season, mtu huwa huru. Kwa sababu before that kuna knowledge hatukuwangi nayo. We never had some knowledge. Lakini wakati ambapo tulifika katika hicho kiwango, wale vijana wanakuja ati wanakuletea, wanakuja kutembea. Kuna mambo mengi huwa wamebeba kama mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu huwa wanakuja wana download kwa huyo mwenye ametolewa tohara. Wanamwambia this is how a man behaves when you are circumcised. Hivi ndivyo unafaa kuwa. Mpaka wakati mwingine tuliambiwa hata haufai kuingia kwa nyumba jikoni ya mama yako. Ati haufai kuingia. Sasa unajua sasa hata kwetu nilikuwa na shida. Kwa sababu sisi tulikuwa under my grandmother. Na hata kama singetaka kuingia, my grandmother naye hangekaa kuwa rahisi kumwambia anitumikie. Bwana Yesu asifiwe. Unaona sasa uko katika jela. Kwa sababu hawa wamekuambia hivi, you are supposed to behave like this because now you are a man. Unaambiwa wewe umekuwa mwanaume. Kwa hivyo this is how a man behaves. Unafaa kukaa pale ugojee chakula iletwe, lakini kwetu hakuna mtu angeleta chakula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa prison mara ngapi? Mara mbili, lakini kuna mafunzo mingi tulifunzwa ambayo hatukutii. Kwa sababu hata unaangalia circumstances za kufuata yale mambo na wewe vile uko unakuta sasa huwezi kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi. Hata hapo ndio tunaambiwa mambo ya wasichana. Ama hamkuambiwa? Mambo mengi sana ya wanawake. Mambo mengi sana ambayo haina hata hauwezi kuelezea. They are very deep, but they are demonic. Bwana Yesu asifiwe. Na zinakuwa passed through our culture and traditions. Unakuta wakati ambapo kijana wako sasa anakuwa mwanaume, badala ya awe huru anakuwa prisoner ya yale mambo. And that is why sometimes African men kuambia mambo zingine inakuwa shida. Inakuwa shida. Unajua African man kukubali kupika ni kwa sababu hakuna mtu anaweza kupika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tulikuwa tunajua kupika sio kazi yetu, ni ya kazi ya mama. Na saa zingine umeenda mbali na mama yako, kwa hivyo pengine ulale njaa. Kwa hivyo sasa unapika kwa sababu there is no otherwise. So sometimes you can be taught to be free kwa sababu unatafuta freedom, kumbe unakuwa prisoner. Kuna wamama wengine ambao they are not married. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe uko married. Alafu wewe hata hamjakosana na bwana yako. Hata mnaenda vizuri na bwana yako. Alafu mnakutana naye. Anakuambia unajua nini? Wazee wanafaa kutreatiwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo unafaa kukaa na mzee. Ili akae na adabu, ili akae. Sasa ukienda kuexercise yale mambo kwa nyumba yako, mnaanza kuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. So kwa sababu before you are free and now you have been a prisoner kwa sababu ya yale mambo ambayo uliambiwa. So sometimes tunaenda kutafuta usaidizi lakini tunaingia kwa jela kwa sababu ya yale mambo ambayo tunaambiwa. Na hii ndiyo sasa ile shida iliingia kwa Adam na Eve before, wakati ambapo Mungu aliwaleta hapa duniani ama aliwatengeneza, akaumba Adam, akaumba Hawa, walikuwa free. Lakini because they never knew, walipoenda kutafuta msaada, walienda kutafuta msaada wakakuta wamekuwa katika jela. And so every time that you are searching for wisdom, ni lazima ujue which kind of wisdom are you searching for. Kwa sababu hata wale watu wameingia kwa devil worshiper, wale watu wameingia kwa witchcraft, they were searching for knowledge. Na ndio unasikia kuna kitu inaitwa Illuminati. Illuminati, jina Illuminati ina mean illumination. Na illumination ina mean enlightness ama light. When the spirit of light, enlightenment comes on you, Hiyo ndio inaitwa Illuminati, illumination. Kwa hivyo wanafikiria wanajua, not knowing that they have entered a prison. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima you know which kind of strongholds that you are in ili uweze kuwa huru. Hiyo ni kwa sababu kama hautajua shida yako utang'ang'ana sana kuendelea, lakini until you deal with your problem hauwezi kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Until you deal with your problems, you cannot be able to move forward. So the kind of prison ama bondage ambazo zinaweza kuonekana katika maisha ya watu huwa zinadhihirishwa na repeated delays. Repeated delays. Kuna mtu nilisikia ati alikuwa amepewa visa ya kwenda Canada. Amepewa visa ya kwenda Canada. Na hata Wednesday tulikuwa na mwingine ambaye alikuwa na visa ya kwenda Canada. Alienda mpaka Ethiopia akarudishwa Kenya. Na huyo alikuwa amepewa visa ya kwenda Canada na alikuwa katika nchi yao. Alafu the first time alikuwa amebuku ndege na ako na ticket na ako na kila kitu, na akachukua sanduku yake na akaenda airport. Na kwenda airport kufika pale sasa, akafika pahali ambapo ni lazima upeane passport na ticket ili ziwe confirmed ati wewe utakuwa unasafiri siku hiyo, na pia ijulikane unasafiri na ndege gani. Alitafuta passport, akaitafuta, akaitafuta, akaikosa. Ikabidi dakika ya mwisho arudi nyumbani, akacancel ndege yake siku hiyo. Aliporudi nyumbani akatafuta passport, akaipata tena kwa ile bag alikuwa nayo airport. And the following day alikuwa amebook ndege ya kwenda Canada, safari yake. Sasa tena akaelekea airport. Tena akafika pale kwa check-in. Tena sasa atoe nini passport pahali ambapo alikuwa ameiweka. Tena akaitafuta, akaitafuta, akaikosa. The second time, Bwana Yesu asifiwe, which is not normal. Lakini sasa akaanza kususpect hii sio shida ya kawaida. This is a spiritual problem that I have. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio huwa inatuma mtu unaenda unalanda Amerika, badala ya kuingia Amerika unarudishwa ile ndege na ile ndege ya Kenya Airways inarudi Kenya. Na sio mara moja imefanyika hivi. Kuna watu wengi ambao wameenda. Huyo mwingine hapa Wednesday tumeletewa hapa, hata hakwenda Amerika, alikuwa anaenda Canada, alifika Ethiopia akarudishwa. Just imagine, haukusimamishwa Kenya, lakini umesimamishwa Ethiopia. Ethiopia wako na authority gani ya kurudisha Mkenya? Ethiopia, just imagine. Na Ethiopia hawafai kuangalia visa, wanafaa kuangalia ticket. Bwana Yesu asifiwe. Pahali ambapo wanafaa kuangalia visa ni JKIA. Lakini ukienda Ethiopia hawafai kuangalia visa, wanafaa kuangalia ticket. Kwa sababu ulitoka Kenya ukaenda Ethiopia. Sasa ni uko na Ethiopian Airlines. Kwa nini wakafikiria kuangalia akarudishwa Kenya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ako chini ya bondage, ako chini ya authority. Haya, huyu jamaa akaenda kwao nyumbani, akaenda akatafuta mhubiri. Alijua hii shida ni spiritual. Akaenda akatafuta mhubiri, alafu akaombewa kwa sababu ya safari. Sasa wanataka kuvunja hii nira. Usiku huo aliombewa, madhabahu ya kwao nyumbani ikatokea kwa ndoto zake, ikamwambia, wewe hakuna pahali unaenda. Ati ulikuwa unataka kwenda wapi? Canada. Hakuna pahali unaenda. Usiku ndio hiyo roho ilitokea, kwa sababu in the physical hayuko na shida, lakini spiritually kuna bondage. Na hii bondage ndio inakuta unaenda kutafuta kazi, alafu kila pahali unakataliwa, na haujui kwa nini documents zako zinakataliwa, rejection, kwa sababu there is a bondage ambayo inakufuata. Na kwa hivyo kama unataka kwenda mbele, ni lazima kwanza udeal na hii bondage. Bwana Yesu asifiwe. You have to first deal with this kind of bondage. Nilisikia mtu mwingine alikuwa amepanga kwenda Nigeria.
Na Nigeria alikuwa anaenda kwa TB Joshua kufanyiwa deliverance, na alikuwa anatoka South Africa na alikuwa pastor. Akiwa pastor alienda airport South Africa, akaenda akapeana passport yake. Badala ya kuambiwa aende kwa ndege, akawekwa ndani. 2 weeks alikaa ndani, akaambiwa documents zake ni fake. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa documents zake ni fake. Na unaenda Nigeria na uko South Africa, alafu badala ya kwenda South Africa nini Nigeria unawekwa ndani, akakaa 2 weeks. Na documents zake hazikuwa fake. Alafu after 2 weeks wakadiscover hizo documents zilikuwa okay. Bwana Yesu asifiwe. Alafu siku moja akapata nafasi ya kwenda sasa Nigeria. Akaomba sana, hata hakuenda na ndege, alienda na gari. Akajua sasa sitapitia South Africa airport. Aliogopa kuwekwa jela tena. Akajua atafuka mipaka fulani, achukulie ndege pahali pengine, akachukulia sijui Zimbabwe, akaenda mpaka Nigeria. Alipofika kuombewa, ile demon ilisema mpaka vile ilikuwa ina manipulate kila kitu. Na iliingia katika maisha yake through Facebook. Aliona mtu amepost Facebook something, anataka kuwa friends, akakubali kuwa friends wake. Na yule mtu kutoka siku hiyo walianza kuingia katika maisha yake kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Bondage. Kwa sababu ukiwa katika jela ya kiroho, kuendelea in the physical is very hard. Hizi jela za kiroho ndio zinatuma uone wasichana wa familia fulani wanaweza kuwa wazuri, warembo, lakini hawaolewi. Vijana wa familia fulani wanaweza kuwa wamesoma vizuri na wote wako na degree, lakini hakuna mtu anafanya kazi mzuri. Unakuta wewe uko na degree na umefaulu kwa mambo yote, lakini kazi ambayo unapata ni kuwa chifu ya kwenu nyumbani. Chifu. Na unajua chifu hata hafai kuwa amesoma. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaandikwa katika kivuli cha ile kazi ambayo anafaa kuwa anafanya. Unakuwa security na kumbe unafaa kuwa a soldier. Unakuwa mwalimu, kumbe unafaa kuwa principal, kwa sababu unaandikwa under the shadow of what you are supposed to be. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya spiritual bondage. Na kwa hivyo wakati ambapo haujaweza kuvunja hizi jela, kuna mambo mengi ambayo katika maisha yako utashindwa kufanya. Na bondage zingine tulisema ni emotional bondage. Hii ndio huwa inaleta depression. Unajua depression ni oppression. Bwana Yesu asifiwe. Na oppression huwa inaleta confusion katika maisha ya mtu. When you are supposed to be in Nairobi, unafikiri unafaa kuwa Mombasa. When you are supposed to be Mombasa, unafikiri unafaa kuwa Gishagi kwenu. Depression. Unakuwa at the wrong time, at the right place, at the wrong place, at the right time. Bwana Yesu asifiwe. Or emotions. Na emotions ndio saa zingine zinaleta ile mambo ya ulevi ambao hauwezi kucontrol. Something that you can never be controlled. Tunasema mtu amekuwa addicted. Bwana Yesu asifiwe. Addicted. Ni kwa sababu gani? Because if this demon, kwa sababu bondage, you are someone that is bound by the spirit. And this spirit, so that it can bind you, inakaa ndani yako. Na kwa hivyo huwa ina appetite. Bwana Yesu asifiwe. It has got some appetites which are against your personal appetites. Nakuta umekuwa na appetites ambazo haukuwa unaelewa. Kuna wakati ambapo nilikuwa na appetite ya pombe. Kabla nifanye kazi nilikuwa nakunywa pombe. Na kwa hivyo nilikuwa ninaenda na kapombe kidogo ninabakisha, ninakunywa asubuhi nikitoka nyumbani. Nikifika kazini tena ninakunywa. The whole day ninakunywa kidogo kidogo mpaka jioni. Na appetite za sigara unakuta hauwezi. Alafu kuna roho zingine huwa zinapelekana. Bwana Yesu asifiwe. As far as you are bound by this spirit, hata hii inapata advantage ya kuweza kukuingilia. Kwa hivyo you are going to be a prisoner of many spirits because you are in bondage. Unakuta kuna yule mtu mwenye alikuwa amekaa katika mahali ambapo kulikuwa na ile ni maji ambaye malaika alikuwa anakuja mara moja kwa mwaka, sijui kwa mwaka or after how long.
Ambaye alikuwa amekaa 38 years na alikuwa amekaa hapo anagojea the best chance ambayo ataweza kuingia alafu aweze kuponywa. Lakini kuna malaika mwenye alikuwa anakuja anaguza maji to stir the water so that the person that is going to be in that water, the first person atakuwa healed. Na huyo mzee alikuwa anakaa hapo anagojea the right moment for 38 years, waiting for the right time to do something. Bwana Yesu asifiwe. Emotions. Kuna watu wengine wako na emotional bondage ambayo inakuambia this is not the right time to do this business. Kwa hivyo unagojea the right time. Haujui ni uko bondage ya emotions. Unafikiria there is a right time to do things. So you want to start a business, lakini you are just waiting for the right time to do business. Emotions zinaweza kukufanya prisoner mpaka ile siku ambayo utachukua hatua ya kuanza kufanya hilo jambo kuliko kugojea wakati, ndio utaanza kutoka katika ile bondage. Bwana Yesu asifiwe. The bondage of fear. The bondage of fear. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna kitabu ambayo ni Luke 10:9. Luke chapter 10 verses 9. Inasema, behold, I give you power. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I give you power to trample on serpents and scorpions. And over all the powers of the enemy. And nothing shall by any means hurt you.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua scorpions, hautaona scorpion Nairobi. Kuna watu wanafikiria wataona serpent Nairobi. Hautaona serpent na hautaona scorpions, lakini spiritually there are those scorpions and serpents. Bwana Yesu asifiwe. And their work is to hinder you from moving forward. The scorpions and the serpents. Alafu Mungu anasema, I have given you authority. I have given you power. Kwa hivyo, if you don't know that you have got this power, you can never exercise authority. Unajua kuna watu ambao wameokoka, lakini wamegojea the right moment ya Mungu kuweza kuwatembelea. They are waiting for the right moment for God to do things in their life, not knowing that you are the one who is going to know this is the right moment to do things. Bwana Yesu asifiwe. You are just waiting for the right moment. Na umeambiwa you have been given power. You have been given power to do what? To trample. Kuweza kukanyagia chini. So hizo vitu zote hazita kuhurt. They are not going to be able to hurt you. Lakini sio physical things, they are spiritual things. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema nini Luke 10:9?
Inasema hivi, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Alafu there are some people who are prisoners. Wanafikiria hawajaokoka vizuri. They are waiting kujiweka vizuri na Mungu ili Mungu aanze kufanya mambo na hawa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo they have never exercised their mandate in the kingdom of God, kwa sababu wanafikiria wokovu wao haujatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitabu cha 1 John chapter 1 verses 9 ambayo huwa inasema if we confess our sins. Bwana Yesu asifiwe. If we confess our sins, he is faithful. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
To forgive our sins and also to deliver us from all unrighteousness. Bwana Yesu asifiwe. He is faithful. But the first thing is confession.
Yes.
So when you confess before the Lord, you are not supposed to be guilty after confession.
Yes.
You're not supposed to feel guilty. Kuna watu hata akiconfess bado anafeel bado yeye ni muovu, yeye amekosea, yeye ni mwenye dhambi. Kwa hivyo hawezi kuexercise anything kwa sababu anaamini hata akiomba Mungu hawezi kusikia. Najua kuna watu hawaombi.
Na ni kwa nini hawaombi? Kwa sababu wanafikiria hata wakiomba haiwezi kufikia Mungu maombi yao. Bwana Yesu asifiwe. And so you are languishing in poverty. Hauna kazi, hauwezi kuomba Mungu akupatie kazi. Kuna mambo mengi ambayo imeharibika katika maisha yako, lakini hata hauwezi kutoa sauti ya kumwambia Mungu akusaidie yale mambo yawe straight, kwa sababu unaogopa hata ukiongea ama hata ukiomba Mungu ni kama hatasikia sauti yako. Lakini there is a word. Unajua the word of God is law. When you confess your sins, Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa our God is faithful and just. Hata angalia kwa nini ulifanya. He is just. Kujua ulikuwa siku hiyo unafanya kwa sababu ulikuwa in bondage. Anajua siku hiyo ulifanya kwa sababu haukuwa unaelewa unafanya dhambi. So he is faithful and just to forgive our sins. So when you confess your sins, your sins are forgiven. Lakini bado unaweza kubaki ukiona ni kama Mungu hawezi kukusikia. Ni kama hata ukifanya mambo Mungu haoni. Ni kama hata ukiomba itakuwa useless. Na kwa hivyo unaamua ku stay off. Hauombi, haufanyi kitu. Lakini unajua umeokoka, umeokoka. Lakini you are doing nothing. Na unajua Mungu anasema umuite na atakuitika. Bwana Yesu asifiwe. Ubishe mlango na atafungua mlango. So if you stay outside without knocking that door, kuna milango ya biashara. If you never knock, na ukae hapo ati unagojea and you are not knocking, and God is waiting for that time that you are going to knock so that the door can be opened. So if you stand just waiting for the right moment to knock, you are going to wait forever. Bwana Yesu asifiwe. Miracles huwa hazifanyiki kwa wale watu ambao wako na imani kubwa. Huwa inafanyika kwa wale watu ambao huwa wanaomba. Bwana Yesu asifiwe. Sio imani, ni maombi. Miracles do not happen to those people who have got big faith. So you are waiting for that moment that you are going to be having enough faith so that you can start asking for things that you want God to do in your life. Kwa hivyo sasa unafikiria faith yako haitoshi. Na wengine wanaamini faith ya pastor ndio inatosha. Na wakati ambapo Mungu hajasema ambia pastor wenu apigapige mlango. Amekwambia ukuje kwa mlango na upigapige, and the door is going to be opened. Lakini sasa tukisikia hivyo tunafikiria ni wale ambao hawajaokoka wanaambiwa wakuje wapigapige hii mlango ya wokovu, Mungu atawafungulia. Hata wewe wenye hauko kwa biashara unaweza kupigapiga milango ya biashara na Mungu afungue. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale ambao wako katika ile waiting for the right person to appear in your life so that they can marry you or you can marry them, ni lazima uingie usimame katika hiyo mlango ya ndoa na umwambie Mungu, wewe ndio umesema tugonge mlango na utafungua. Sasa siku hii ya leo ninaomba ufungue mlango wangu wa ndoa. Ninaomba ewe Bwana unifungulie mlango wa biashara. Ninaomba ewe Bwana, nimegojea sana, lakini siku hii ya leo ninagonga gonga ili unifungulie mlango ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. The right door is the door that you command to be opened for you. It's not the one that you are waiting to be opened. You can wait for so long. Unajua hakuna kitu ambacho there is miracle that can be performed by waiting. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa mwenye imani kubwa, lakini if you don't ask, hakuna kitu kitafanyika because you are just waiting. Unajua hata ukiwa umesoma sana na uko na documents zako, lakini you are just waiting for the right person to come into your life without seeking for jobs, utagojea sana. Unaamini ati Mungu siku moja atanitumania. How is God going to find out that you are searching for a job kama haujawahi kuomba? Na tunaambiwa kongagonge mlango. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua kuna mambo mengi. Kuna bondage ya mental. Mental ni watu wengine wanafikiria they are not able to accomplish some tasks. Na kwa hivyo kuna vitu ambao hawataanza kufanya kwa sababu wanasema hawajatengenezwa kufanya hilo jambo.
Kuna watu ambao wanafikiria hawa hawakuumbwa wakiwa watu wa biashara. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wengi. Unaamini katika moyo wako ati wewe biashara haiko ndani yako, na kwa hivyo hata kukifanyika nini hautawahi kujaribu biashara. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wengine ambao waliamini hawawezi kuajiriwa, na even if they languish in poverty, they will never search for employment, kwa sababu wanasema kazi ziliisha. Hata ukianza kutafuta kazi, niambie utaanza kutafuta wapi? Unaweza kutafuta wapi hii kazi Nairobi? Ni wapi kazi ziko Nairobi? Kazi zote Nairobi hii ziko occupied. Bwana Yesu asifiwe. But if you are searching for a job, you have to create your own space. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ili uajiriwe ni lazima kuna mtu pengine atatolewa kwa kazi fulani ili uweze kuwa pale. Na kwa hivyo you show up. You have to show up your ability so that you can be employed wakati ambapo watu wengine wanafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi huwa ninasema kila kitu ambacho unafanya bila kugojea the next person vile atakusaidia ni kitu ambacho utakuwa free kufanya vile unataka. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kitu ambacho hautakuwa na bondage ya kuona ati unafanya makosa. Lakini ukifanya kwa sababu kuna mtu alikuambia kaa hapa, utakuwa hapo prisoner, kwa sababu ni huyo tu anaweza kuambia wakati ambapo unaweza kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna siku ambayo nilipotoka shuleni nikaona nyumbani kwetu hakuna chances. I know destiny calls people. Na mimi destiny yangu ilikuwa inaniita Nairobi. Na mimi nilikuwa Moro. So I had this passion ya kuwa katika mji kama Nairobi. Na nikawa na ile hate ya kukaa pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua sometimes nilikuwa nafikiria mimi am not okay by feeling what I was feeling. Kwa sababu nilikuwa ninasikia ninachukia maisha ya kijijini. Nilikuwa nasikia ninachukia sana maisha ya kijijini. Na nikatamani sana kuwa katika town kubwa kama Nairobi. Na sikuwa hata ninatafuta town nyingine, nilikuwa natafuta kuwa Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Not knowing that destiny was calling me in this city. Na kwa hivyo siku moja kuna watu tulikosana nao. Na kukawa na vita ambayo tungekaa kwa kikao fulani tusikizane. Lakini mimi nilipoona kwa sababu kutakuwa na madharau kidogo kidogo, nikaamua kutoka kabla ya siku hiyo ifike, ili wakienda kunigojea siku hiyo ati wanipige fine, wangenipiga fine za masigara hapo na nini. Mimi najua nilikuwa nimefanya. Kwa hivyo unajua walikuwa vijana. Unajua vijana wanakufikiria tu vile watakuitisha masigara. Mimi kabla waniitishe nilikuwa nimehepa. Nikakuja Nairobi nikakaa kwa my aunt. Na vile nilitoka nyumbani, nilitoka tu, yani nilikusanya 1 2 3 pale nyumbani, nikatoka, nikapata fare, nikakuja mpaka Nairobi. Na from that time sijawahi kurudi nyumbani, kwa sababu hakuna kitu ambacho ningetamani huko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama roho yako inasikia tu kuwa Amerika, ni lazima utafute njia za kwenda huko. Pengine ni destiny yako inakuita wapi? Huko. Usikae hapa kwa sababu pengine uko kwa mama yako. No. Usikae pengine hapa kwa sababu uko kwa uncle. No. Kama unasikia kuna you hate being in Nairobi na unasikia so much passion ya kuwa pahali pengine, ni lazima utafute. Maybe destiny is calling you. Kwa sababu mimi hiyo passion ndio huwa ninaangalia, ile passion nilikuwa nayo hata nikiwa high school ya kuwa miji mikubwa, na nikachukia sana kuwa kijijini. Kumbe ilikuwa Mungu ananiambia wewe haufai kuwa huku. This is where you are supposed to be. Na kwa hivyo kama singesikia hiyo sauti ya ndani, ningekuwa huko. Nianze kufanya vibarua za kulimia watu huko. Ninatoka kibarua hapa, unajua vijana wako na nguvu. Na kwa hivyo unakuta unatakikana na kila mtu. Hata wanagojea umalize kuchimba kwa fulani ili ukuje kwao. Bwana Yesu asifiwe. Vitu kama hizo. Na utafikiria ni kupendwa, unapendwa na watu. Na kumbe wanatumia ujana wako. Na wakati ambapo utazeeka, hakuna mtu atakuja kukutafuta. Watasema unajua siku hizi huyu hana nguvu. Sasa ukitaka kulimiwa vizuri, tafuta fulani. Huyu aliisha.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambapo ulikuwa youth, ulifikiria you are performing miracles when you are digging. Mpaka unajiamini na mpaka ukuangalia hivi, unajua unaangalia vile uko na muscles. Unajua hata nikiambiwa nichimbe hapo nitachimba dakika 15. Yaani unakuwa na ile passion ya kuchimba. Mimi sikuwa na passion ya kuchimba. Hata tulikuwa tunakosana sana na my grandmother akiniambia niende nikachimbe kwa sababu sikupenda hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikatoka na nikakuja huku. Na sasa kama singekuja Nairobi, sina kwa kweli ingekuwa hapa. Kwa sababu singeonana na apostle. Kwa sababu naye apostle hakuwa Molo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu apostle hakuwa Molo. Kwa hivyo saa zingine kuna destiny inakuita pahali fulani. Kwa sababu kuna vitu zako ambazo ziko mahali pale. But the spirit of fear huwa inahinda watu. Unaogopa, hata kuna watu wengine hawapendi kuja Nairobi kwa sababu wanasikia Nairobi kuna wakora. Ukimuuliza njia ataenda akupeleke chochoro. Na hata hauna kitu ya kuporwa. Hauna. Na unaogopa kuja ati utaporwa na hauna kitu ya kuporwa. Si basi wacha vitu zinaweza kuporwa huko nyumbani ukuja bila vitu. Hata ukipelekwa chochoro wanakuangalia wanakosa kila kitu. Hauna kitu. Bwana Yesu asifiwe. So the spirit, mental, your mental has got to be okay and okay with the word of God. Ujue nini Mungu anasema juu yako. Kwa sababu watu wengine ni wako jela za mind zao. Wako jela za mind zao. Wengine wamekwama kwa ndoa. Na ndio unakuta watu wanauawa kwa ndoa. Huyu mtu hakuona hii shida siku ambayo alipigwa risasi ama alidungwa kisu. Lakini ni kwa sababu alikuwa amefungwa katika jela ya kujiuliza, nikitoka katika hii jela ni nani atanioa? Kwani ni lazima uolewe ili uishi mpaka unakufa katika hiyo ndoa? Tumesikia wangapi wamekufa katika ndoa? Kuna mzee Kiambu alioa mume wake, msichana nini, bibi yake na akajiua. Mwingine Nakuru tena nimesikia amefanya. Mwingine wapi? Siku hizi tunasikia kila kitu. Na ni kwa sababu hilo jambo lilianza zamani. Ukisikia mtu akisema wewe ndigutheceka hiyo kangoro wewe, ndire kuraga wewe. Ukisikia mtu akisema hivyo atakudunga. Kimbia mapema. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu akisema mimi nitakuua na nijiue, usifikirie hiyo ni threat. Ujue hiyo ni vile spirit yake inamwambia. So when you are waiting for that moment, hautajua hiyo wakati ni lini. Kwa sababu hata hautakuwa umemkasirisha, lakini the devil is going to say this is the day. Kwa hivyo something will happen ambayo itatuma achukue kisu na akudunge mara 20. Na akimbie. Na hata wahi kuonekana, hata akionekana atafanywa nini, hawezi kurudishwa hai. So you should not be a prisoner. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine ni spiritual enlightenment. Spiritual enlightenment. Kuna mtu mwingine alikuja 1982 akakwambia wewe utaolewa na mzungu na mtazaa watoto watatu. Kwa hivyo sasa umekataa watu watano sasa kwa sababu sio wazungu. Kwa sababu ya nabii. Unajua mtu mbaya ni mwenye anaamini nabii 100%. Hata Biblia inasema tumwamini nabii 50 50, 50% amini nabii. Lakini hii 50 ingine amini macho yako vile unaona. Ati unaambiwa hapa. Mimi nakwambia hata kama ni nani, kwa saa zingine unafaa kuamini mambo ambayo unaona kuliko kuamini sana na. Ati kwa sababu uliambiwa wewe Ngai arauga agakuhe muthungu na ciana inya no ukaheo nginya marĩtwa ma ciana. Rĩu ndũgaciara, ndũkagĩa mũthuri wa Mwafrika kwa sababu unangojea mzungu. Sasa uko 60. Utapata watoto saa ngapi? Kwa sababu spiritually ulidanganywa ukawekwa jela. Bwana Yesu asifiwe. Cocoon ya kiroho. Mimi huwa ninaona sana. Kuna pahali sisi tulienda tukaambiwa na nabii fulani, alikuwa mhubiri fulani, akatuambia Mungu, tulikuwa katika biashara yetu tunafanya biashara na haikuwa mbaya sana. Ni ile vile tu biashara saa zingine inakuwa na push and pull. Saa zingine ni lazima usukume ili itoke, ama saa zingine ni lazima uweke more pressure. Bwana Yesu asifiwe, ili iweze kudeliver. Lakini tukiwa katika ile push and pull, mtu akakuja akatuambia Ngai arauga riu ni aramuhe wira wa ngari. Niliimport gari za 20 million. Katoa pesa pande hii nikaweka pande hii.
Hizo gari ziling'ethia for 2 years, hazikununuliwa. Mimi kutoka siku hiyo nikasema maneno ya nabii nitayaamini ikifanyika, sio mimi nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sio nigojee nifanye. Si ni Mungu amesema? Sio kazi yangu nifanye, ni Mungu amesema. Wacha afanye. Wacha mimi nione akishafanya. Anasema Mungu akiatakutoa katika hiyo vita huko. Kwa hivyo hakuna pahali utahusika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua when God says something, ni yeye hata wakati ambapo alikuja kwa Saul akasema nimekufanya mfalme. Hakuna pahali Saul alihusika kujifanya mfalme. Hata alijificha chini ya manguo mpaka akaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati ambapo David aliambiwa wewe utakuwa mfalme, kama angetaka kuwa mfalme angeenda kuwa Saul siku hiyo. Lakini aligojea hata kutoroka mpaka wakati mwingine anaona niko na chance ya kumuua Saul, lakini hakumuua. Kwa sababu he is waiting for that day ambayo Mungu alisema ndiye atafanya vitu. Lakini ubaya tunafikiria wewe sasa ndio umeambiwa ufanye kitu. Haujaambiwa, umeambiwa ugoje Mungu. Yeye ndiye atafanya. Sasa sisi tunajaribu kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu alisema atakupea mzungu, wacha alete, wacha kutafuta. Si unaenda street ya Nairobi, ukikutana na wazungu unasema na kaikali sio hii. Sasa utakaki kuona wazungu karibu. Hata wakikuja kanisani, unajua siku ya ordination yangu kulikuwa na wazungu kadhaa hapa. Wale wanajua na tunafanya kazi nao. Hapa mpaka unafikiria kumbe pengine ni hawa wenye walikuja kanisani. Sasa wewe hakuna kitu kingine huwa unaota nacho, huwa unaota na wazungu. Na sio ati ni roho, ni vile unapenda passion. Na ni kwa sababu uliachiwa neno. Sasa unakuja kila saa unaanza kutusumbua na maombi hapa. Niĩ ndĩronire mũthũngũ okĩte na ngari nene. Na ni kwa sababu umefikiria sana juu ya mzungu. Unajua ndoto huwa zinaletwa na passion ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukifikiria mambo ya kwenda Mombasa sana, utajikuta uko huko na una swim kwa sababu unafikiria sana. Kwa hivyo ndoto zingine ni kwa sababu unafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Spiritual. Na hii ambayo ni spiritual, sometimes confinement, jela za kiroho ni kwa sababu ya mafundisho ambayo wewe ulifundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ile nilikuwa ninasema tulifundishwa tukiwa vijana. Those are very spiritual. Unaambiwa sasa wewe kwa sababu kwenu kumekuwa na vifo ambazo haziwezi kueleweka, ni lazima mlete mbuzi tu, kwa kuna mtu atatutaleta achinje mbuzi, hizi vitu zikose kufanyika tena. Kuna watu ambao walikuja hapa, wasichana wengine walikuwa hapa katika kanisa yetu, sisters. Siku moja walikuja wakaniambia ati kwao kuna mtu alikuja kutoka huko Odhero, akasema ati kuna kitu kilifanyika kwao na kwa hivyo huyo atawasaidia, lakini wanachanga wanunue ng'ombe ambayo itachinjwa, itatolewa sadaka siku hiyo ama kafara siku hiyo, kwa sababu ya yale mambo ambayo iko katika familia. Alafu kila mtu wao walikuwa wamechanga 20 20, kila mtu alikuwa anafaa kuchanga 20 20. Alafu hiyo ng'ombe inunuliwe, sijui hiyo ng'ombe ilikuwa 150 ama 120. Sasa kila mtu alikuwa anafaa kutoa 20. Nikawauliza, nyinyi mmetoa? Akasema tumetoa. Nikawaambia sawa, mmetoa, lakini msihusike, kwa sababu yale mambo mnaenda kufanya sio mambo mazuri. Lakini sasa unajua watu wengine wanafikiria hii mambo tutaenda tufanye alafu tukuje tuombe. Walipofanya, mmoja wao alipotea macho, na tulimwombea sana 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 macho hapa, na haikurudi. Bwana Yesu asifiwe. Na haikuwahi kurudi. Wakati ambapo unatoka hapa unaenda kwa manabii, wanakuambia mambo, unapeleka vitu zako. Wakati mwingine hizo vitu zinaweza kuleta distraction katika maisha yako ama katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hiyo distraction itakufanya kuwa mfungwa forever, kwa sababu kama huyo hakuwa anaona. Sasa ako bondage kwa sababu ya spiritual things ambazo walifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mwingine hapa alikuwa anakuja hapa tunamuombea. Mimi hakuniambia, lakini nilijua. Kwa sababu alikuwa anakuja hapa, alikuwa na passion ya kuombewa. Tunamfanya deliverance, tunamfanya deliverance.
Lakini siku moja akakuja akiwa hawezi bubu. Tulifanya kujaribu kumwombea lakini hakuweza kuongea tena. Kuna watu wanamjua hapa. Na siku hizi hakujangi kwa kanisa. Lakini ni kwa sababu kuna pahali alienda kwa madhabahu mbaya, akienda kutafuta msaada. Na kwa hivyo sasa hiyo madhabahu ikamfunga mdomo, hawezi kuomba, hawezi kusema kitu, amefungwa sasa. Kwa hivyo sasa hata akitafuta Mungu hawezi kumtafuta kwa sababu hawezi kunena. Sasa pengine anene na moyo. Kwa hivyo wakati mwingine spiritual alignment ambazo watu wanajialign nazo zinaleta hasara. Na mambo ya hii mambo ya utamaduni, watu wa synagogue, mambo ya utamaduni wacheni. Ukisikia hata your brothers wameingia utamaduni na ndio huwa wanakulipia nyumba, wacha hiyo nyumba wakose kulipa, Mungu atakusaidia na njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenda kuchinjishwa mbuzi na ng'ombe ambazo hauelewi zinapelekwa wapi, kwa sababu any covenant ambayo ni ya damu, kuna Mungu ambaye huwa anashuka kupokea hiyo covenant. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo usiambiwe ni utamaduni unafanywa. Hakuna utamaduni wakati ambapo tunachinja mbuzi kwa sababu ya kitu fulani. Chinja mbuzi kwa sababu unataka nyama kama Disemba. Tunasema hey, leo tumekuja pamoja tukule. Sasa hata tunaweza kununua ama tuchinje. Lakini sio mnaenda kuchinja kwa sababu mtoto wa fulani ako na shida fulani, kwa sababu kwenu kuna shida fulani, kwa sababu kuna vitu zinaitishwa, mnaenda kutoa na kuchinja. Hizo vitu huwa zinaleta bondage katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bondage. And unless you understand the kind of bondage that you are in, saa zingine utaomba Mungu sana lakini hata kusikia. Kwa sababu unaomba Mungu lakini unaomba Mungu lakini kuna kitu ambacho kinapigana na baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Every time there is something happening in your life, zinapigwa. So engaging in intentional prayers and fasting is one of the way ambayo unashindana na yale mambo ambayo umekuwa prisoner. Unajua kuwa prisoner is nothing, lakini what is the way out? Bwana Yesu asifiwe. What is the way out? Mimi huwa ninasema siku moja nilianza kujiangalia hivi na nikaona kwetu vile kuko, na nikaona kumbe mimi ninafikiria mimi niko huru, lakini bado mimi nimefungwa. Na wakati ambapo nilianza kuomba na nikaomba sana nikiwa serious, biashara yetu ambayo ilikuwa imesimama vizuri ilianza kuanguka. Na ni that time of process ya maombi ilianza kuanguka biashara. Na haikuanza kuanguka wakati ambapo sikuwa naomba. Ilianza kuanguka wakati ambapo niliingia kwa maomba, deep prayers, ndio biashara ilianza kuanguka. Na ikaanguka na ikaanguka na ikaanguka tena. Bwana Yesu asifiwe. Na bado nilikuwa naomba. Kwa hivyo kama ningeangalia vile mambo inafanyika, singefikiria nitatoka. Mpaka wakati mwingine unasikia uache kuomba, kwa sababu ni kama these prayers are fueling your downfall. Bwana Yesu asifiwe. Unajua every time you pray and something bad happens, saa zingine hata unaweza kuwa convinced niache maombi ili hii mambo ianze kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe ni kwa sababu shetani alianza kuona seriousness ambayo nilikuwa nayo. Na kwa hivyo sasa akaanza kutaka kunichallenge na yale mambo ambayo nilikuwa nayo kama Job. Bwana Yesu asifiwe. When we are relating with the story of Job, ni kwa sababu kuna roho ambaye huwa anapiga watu hata wakati wako katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika madhabahu upigwe, sio wakati wa kunyamaza, ni wakati wa kung'ang'ana na kujua uko katika vita. And tunajua at the end of the day there is victory. Bwana Yesu asifiwe. Si tunajua hivyo? Kwa hivyo usikawahi kuona mambo ikiharibika ufikirie umefika mwisho. Ni kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anataka kuanza wakati ambapo anataka kukutoa katika hii phase. Wakati ambapo tulikuwa tunafanya hizo biashara, kama tungeambiwa tutaweza kuwa na kanisa. Sisi tulikuwa tunafikiria Mungu ametupea pesa tusimamishe mabishop na makanisa zingine.
Lakini hatukuwa tunafikiria sisi tunaweza kuwa tumeitwa. Na kwa sababu Mungu, ili uweze kusikia sauti yake vizuri, huwa anatoa kile kitu ambacho huwa kinakuzuia kusikia sauti yake. Kwa hivyo kama ni mzee anaweza kumuondoa. Angĩkorwo nĩ mũthee ũtũmaga ndũkahonoke wega, ma no amweherie. Bwana Yesu asifiwe. Akue na umuthike na hatawahi kufufuka, ili uweze kusikia Mungu, kwa sababu Mungu anajua sauti yake ni ya maana kuliko kila kitu ambacho unaona katika maisha yako. Anything that you see before you ni hakuna, haina dhamana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunajua Mungu huwa ananena na kutenda, na kwa hivyo kile kitu ambacho alisema atafanya, atafanya, kwa sababu yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaweza kuona zile vitu ambazo amekupea zimekuwa hindrance katika maisha yako, na kwa hivyo anaweza kuziondoa ili hii hindrance iweze kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. So wakati mwingine ni lazima uone kama ile vita unapigwa ni vita ambayo Mungu anataka uweze kusikia sauti yake. So engaging in prayers, intentional and fasting. Intentional prayers and fasting. Unapanga na unafanya na una fast. Kwa sababu wakati ambapo tulikuwa na hizo pesa na tulikuwa na biashara, bado mimi nilikuwa attacked kwa ndoto vibaya sana. Every night. Mimi hata kuna siku sasa nilikuwa ninauliza, sasa usiku umefika, usiku mwingine wa mateso, kwa sababu demons were tormenting me every time, every night, every now and then. Mimi kwanza huwa ninasema vizuri, ngera kama nimeangalia juu, kwa sababu suddenly ningesikia kuna kitu kimenilalia. Singelala kama nimeangalia juu. Na hata siku moja nilikuwa nimelala ninasikia there is a force ambayo inanipindua niangalie juu. Sasa mimi nang'ang'ana, sitaangalia juu. The force was too much. Nguvu inanisukuma niangalie juu ili iweze kunigandamiza. Na mimi ninakataa. In the process ya kukataa ninang'ang'ana niamke. Kwa sababu inakuanga subconscious. Hauwezi kuamuka lakini unasikia there is a demon. Bwana Yesu asifiwe. Demons. Saa zingine ukiwa na demons, unasikia demon sana, ni kwa sababu kuna pahali ambapo umekwama, unafaa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. And so they are connecting with your spirit because there is some lacking. Kuna kitu unakosa. Eh? Na kwa hivyo ndio unaleta fasting na prayers katika maisha yako kuweza kutoka sasa pahali ambapo umekwama, uweze kuingia katika phase ya victory. Bwana Yesu asifiwe. Victory. So hautaomba continuously wakati ambapo umeteswa. Utakuwa unapanga kuomba lakini unasikia hata ulikuwa umeweka alarm hata haikulia. Unashangaa nini ilifanyika? Alarm haikulia na ulikuwa umeweka saa 9 niamke, hata haikulia. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia iko so ililia hata hauwezi kujisikia kwa sababu saa zingine unalala kama umekufa. Kwa sababu demons they understand. Na kila kitu kingine ambacho unaweza kufanya, there is a spiritual awakening. You awaken in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kujua Mungu anataka nini na wewe. Na how to understand that you are prisoner is recurring cycles, na hii roho ya fear, na hii roho ya stagnation, na hii roho ya disobedience. Bwana Yesu asifiwe. Unajua roho ya disobedience inatuma wewe ni mama wa kanisa, alafu unaolewa tu harusi na unatoka kwa kanisa na unaacha kanisa, na wewe ulikuwa umeokoka vizuri. Disobedience, roho ya disobedience huwa inatuma Mungu ashindwe kuweza kukusaidia. Unasikia watu wanataka tufanye hivi, alafu you just disobey. Disobedience ni kuwa hauwezi kufanya kile kitu ambacho Mungu anataka ufanye. You are doing opposite. Unajikuta wewe ni Mkristo mwenye anakunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Mkristo mwenye ako na mipango ya kando. Unajua hiyo ni disobedience. Sio ati haujaokoka, lakini you disobey. Kwa sababu unaweza kuwa umetii Mungu kwa mambo yote, lakini hilo jambo moja umefungua mlango.
Kwa hivyo shetani akitaka kukuingilia atakuwa anakuingilia kwa hilo jambo moja. Bwana Yesu asifiwe. And so we should understand that every kind of bondage ni kwa sababu kuna mlango ambao tumefungua katika maisha yetu. Simama kwa miguu yako. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba neema yako mahali hapa. Watu wako wakawekwe huru kutokana na vifungo na maagano na utawala wote wa mapepo. Na siku hii ya leo, neema ya Mungu ikashuke katika maisha yako na kukuondoa pahali ambapo ulikuwa umekwama. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, siku hii ya leo ninaomba ukanipatie moyo ya kuweza kukuabudu na kukuweza kukusifu na kuweza kuomba. Chochote kile ambacho kimenishika nisiweze kuwa na maendeleo, kutoka siku hii ya leo ninavunja kila laana na maagano yote katika jina la Yesu. Misingi yote mibaya ambayo shetani alijenga katika maisha yangu kuweza kuniweka kwa jela, kutoka siku hii ya leo, jela zote za kiroho ninavunja zote, ninaharibu zote katika jina la Yesu Kristo. Chochote kile ambacho shetani amepanda katika maisha yangu kunikamata na kuniweka chini ya utawala wake, kutoka leo ninaomba unitolee katika jina la Yesu. Vifungo zote kwa moyo wangu, kwa mawazo yangu, kwa hisia zangu, kutoka siku hii ya leo ninaomba uvunje katika jina la Yesu Kristo. Na maagano yote ambayo niliweka ikanishika nisiweze kuendelea mbele, kutoka siku hii ya leo ninavunja yote katika jina la Yesu Kristo. Every soul tie ambayo shetani anatumia kunikamata na kutawala maisha yangu, kutoka siku hii ya leo ninavunja soul tie zote. Every connection in the spirit with the evil, I command it to be broken in the mighty name of Jesus. From this day, I come out of every demonic power that is using oppression against my life, every demonic authority that is working against my growth, that is working against my salvation, that is working against my everything that I'm doing. From this moment, I command every kind of demonic power to be broken in the mighty name of Jesus. Misingi yote ambayo imenikamata kutokana na mahali ambapo nimezaliwa na mambo ambayo ilifanyika katika maisha yangu nikiwa kijana, nikiwa mtoto, kutoka siku hii ya leo yote ninavunja katika jina la Yesu Kristo. Maagano yote yaliyofanyika katika maisha yangu nilipokuwa mtoto, kutoka siku hii ya leo ninavunja yote katika jina la Yesu Kristo. Laana zozote zile ambazo nilibebeshwa na watu wa nyumba yangu kutoka nikiwa mtoto mdogo, ninavunja zote katika jina la Yesu Kristo. Every demonic power that is oppressing me in my business, in my workplace, from this moment I command it to die in the mighty name of Jesus. Kutoka siku hii ya leo, madhabahu yote ambayo inanena kinyume na maendeleo yangu, siku hii ya leo ninavunja, ninaharibu katika jina la Yesu Kristo. Nimejitenganisha na laana, nimejitenganisha na utawala wa giza, nimejitenganisha na maagano mabaya, nimejitenganisha na mipango yote ambayo inafanyika juu ya maisha yangu kupitia utamaduni uliowekwa katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Kutoka siku hii ya leo nimetoka katika njia zao, nimeingia katika njia zako Bwana, uweze kuniongoza, uweze kunisimamisha pahali ambapo nimefungwa. Ninaomba minyororo yote ivunjike kutoka kwa mawazo yangu. Ninaomba niwe huru, maono yangu iwe huru, mipango yote ambayo nitapanga nikawe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Kutoka siku hii ya leo ninakataa hisia za kiroho Ambazo zimetokana na kuzimu, maagano yote na hisia zote ambazo sio zako Bwana, zivunjike sasa, ziniachilie sasa katika jina la Yesu. Kutoka siku hii ya leo nitaingia pahali ambapo ewe Bwana unaniita niingie. In Jesus name. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna bondage zingine zilifanyika juu ya watu wengine wakiwa watoto wa mateso. You know oppression. Like for me, I was born in a family that I never knew my mother. Lakini bahati yangu sikuwa oppressed kwa sababu there was a grandmother that was in my life. Kuna watu wengine walipitia chini ya utawala wa kugandamizwa. Bwana Yesu asifiwe. And so even today wako katika jela ambazo walikuwa wakiwa watoto wadogo. Na kama kuna kitu ambacho kinafanyika katika maisha yako ambacho unafaa kuingia, unapanga kwenda kwa visa, kwa embassy kuchukua visa, unafaa kwenda kwa interview ya kazi, unaota ukiwa mtoto mdogo, wakati ambapo ulikuwa unateswa, unaota umefungiwa nyumba wakati ambapo ulikuwa mdogo. Wengine walikuwa raped when they were young. Even boys, they are raped. Bwana Yesu asifiwe. When we are talking about rape, it's not about girls. Even boys are raped. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo every time unataka kutoka kwa hizi jela, unataka kusafiri ukavunja minyororo ya umaskini, unaota ukiwa kwa choo fulani, katika kijiji fulani, katika shule, unaota ukiwa katika hiyo choo. Ni kwa sababu your spirit inachafuliwa na ile minyororo. Bwana Yesu asifiwe. This is a sign that you are in bondage. Wakati ambapo unaota ukiwa gishagi, wakati ambapo unaota ukiwa shule, this is the kind of bondage that we are talking about. Ni kwa sababu kuna mambo ilifanyika katika maisha yako wakati ambapo ulikuwa katika hiyo shule. Ndio every time you are finding yourself in that school, every time you are finding yourself in that age. Unajua wewe unaweza kuwa mtu wa miaka 50, lakini unaota na pahali ambapo ulikuwa ukiwa 5 years ama 10 years. Na unaota na watu ambao walikuwa wanakugandamiza kwa sababu they planted something in you ambayo every way that you go it is going to be a prison. Bwana Yesu asifiwe. Minyororo, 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 ni lazima uvunje hiyo minyororo. Kwa hivyo ukijua uko katika minyororo ya aina hiyo, ni lazima unaomba maombi, unajipangia maombi yako, una fast hata 3 days. Unasema ninatoka kwa vifungo zote na jela zote ambazo zimekamata maisha yangu isiweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.